Qala ba'd al-hukama fi samti 7000 khair waqad ijtamaa dhalika kulluhu fi 7 kalimat. Kukaa kimya, kuwa mkimya mkimya sana, kuna faida 7,000 na zote hizo zimekusanywa kwenye maneno masaba. Yani faida za kukaa kimya saba. Alula, yani fi kalimati fi sab'i kalimat. Alula, neno la kwanza, asamtu ibada min ghairi ana, kukaa kimya ni ibada bila ya kuchoka. Wathania, neno la pili, asamtu zinatun min ghairi huli, kukaa kimya ni pambo bila ya dhahabu. Mtu ukivaa dhahabu ndio unapendeza, ukiwa kimya unapendeza bila hata dhahabu. Athalitha, asamtu haibatun min ghairi sultan, kukaa kimya unaheshimika hata kama huna jeshi, huna utukufu wowote, huna uongozi. Warabia, asamtu hisnun min ghairi hait, kukaa kimya ni ulinzi bila ya clôture, bila ya ukuta. Walkhamisatu fi samti alistighna an al-i'tidhar ila ahad, ukiwa kimya hautahitaji kumwomba mtu msamaha, hautahitaji kumwomba mtu msamaha. Lakini ukiwa unasema sema, hata useme maneno mazuri, kuna mtu utamwambia maneno mazuri na maneno mabaya, unahitaji kumwomba msamaha, kaa kimya sasa. Wasadisatu asamtu rahatu alkirami alkatibin, kukaa kimya unawapumzisha wenye kuandika wale malaika. Kuna watu wanawachosha malaika, yani vitabu vinakuwa ni vingi kila siku, yani vitabu vyake kila siku vinajaa wino unaisha. Malaika tukubadilisha vitabu na kubadilisha wino, kinatupwa hicho kinaletwa kingine, kalamu inatupwa inaletwa nyingine, iko naandika tu, anasema huyo kuanzia asubuhi anapoamka mpaka anapolala iko nasema. La saba na ndio la mwisho, asamtu sitrun liluyub, ukiwa mkimya unasitiri aibu zako. Qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, Umar ibn Abdul Aziz anasema lisanu almar'i turjumanu aqlihi, ulimi wa mtu ndo una fasiri akili yake. Yani mtu akija kusema utafanya mpungufu, mkamilifu. Watukufu wa Kiislamu, madamu tu wanazungumzia wapungufu, wanachokeshana wapungufu na wamekuwa wengi kwa leo. Mtu mmoja alifuatilia kwenye vikao vya wazungu, anasema katika hii miaka inayokuja mbele wapungufu watakuwa ni wengi sana. Kwa nini? Kutokana na sababu nyingi, stress, njaa, mawazo na vinginevyo. Kisha nikakumbuka hadithi ya Mtume swalla salam, anasema hivi, kamula minar rijal kathir, wanaume wengi wamekamilika, wanaume wengi wamekamilika, mpaka wengine wapungufu, lakini wanawake hawakukamilika isipokuwa wanawake wanne au watatu, kutokana na utamshi na matamshi na upokezi. Akamsema Asiya bintu Muzahim, mke wa Firaun, amekamilika. Akamsema Maryam bintu Imran, mama yake na Isa, amekamilika. Akamsema mke wake Khadija. Nadhani upokezi wa Bukhari au Muslim. Poko upokezi mwingine wa Tabarani takriban umemwongeza na Fatima. Kisha kafara anasema wa fadlu Aisha ala sairi nisa ka fadli tharidi ala sairi ta'am. Aisha kwa wapi katika hao wanne? Akamalizia akasema fadhila za Aisha kwa wanawake wengine wote ni kama fadhila za mkate wa nyama kwenye vyakula vingine, hamburger. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananisha mke wake Aisha kama mkate wa nyama, kama hamburger. Unasikia maneno ya Mtume? Aisha uko unamuita mke wako eti mjusi kafiri. Mtume anamuita mke wake hamburger, wewe unamuita mke wake mjusi kafiri. Hivi kweli wewe uko mwanafunzi wa Mtume kweli? Acheni mambo yenu jamani.